الحمد لله رب العالمين، واحد الأحد فرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أشرف المرسلين وإمام الأنبياء والمرسلين وإمام المتقين محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم وارض عن أصحاب نبيك أجمعين، وخصوصا الخلفاء الراشدين المهديين الذين تمسكوا بكتاب الله وسنة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، منهم أبو بكر رضي الله عنه، وعمر رضي الله عنه، وعثمان رضي الله عنه، وعلي رضي الله عنه، وعن جميع الصحابة والتابعين وتابعيهم ونحن معهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم إنا نسألك الحلم قبل العلم، ونسألك العمل قبل القول. اللهم وفقنا بما تحبه وترضاه. اللهم وفقنا بما تحبه وترضى. اللهم إنا نسألك الأمن والأمانة والسلامة والإسلام في burundi يا رب العالمين. أن تعيد burundi تكون بلدا آمنا، بلدا إسلاميا، وفي burundi خاصة، وفي الباقي من الأمطار عامة. اللهم أصلح معيشة المسلمين. اللهم أصلح أعمالنا وأصلح قلوبنا وزين قلوبنا بالإيمان. اللهم حبب إلينا الإيمان وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا اللهم من الراشدين. وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم آمين. أما بعد، zangu Waislamu, karibisheni tena insha Allah katika hii kipindi tunakumbushana kwa mada ya tawhid. Kwanza kabisa nikisalimieni au nikitamkia kwa maamkizi ya Kiislamu, sema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola muumba wa mbingu na ardhi na vilivyomo, akaumba usiku na mchana, kisha makafiri wanamlinganisha Allah na vitu vingine, hali ya kuwa yeye ndio peke yake muumba na alijalia mambo yote hayo. Kisha tunamtakia rehma na amani, tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampelekee rehma na amani, amuinue daraja na amlipe malipo ambaye hatalipwa mtu yoyote yule, kiumbe yoyote yule, wala mtume kutoka kwa watu wake, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumwomba Mwenyezi Mungu arejeshe amani katika nchi yetu ya Burundi, aifanye kuwa ni ardhi ambayo ina amani. Tukimwomba Mwenyezi Mungu ajalie amani na iman na usalama na Uislamu katika Burundi. Tukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hususan asituhilikishe kwa yale waliofanya wajinga kati yetu. Basi tumuomba Mwenyezi Mungu ajalie Burundi kuwa nchi ya Kiislamu. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, kama wakati ulioisha tulisimamia kunako hiki kitabu cha Aqidatu Tahawi au Aqidatu Tahawiyya, tunazungumza sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
ambapo tuliona sifa ya kwanza tunasema kwamba inna Allaha wahidun la sharika lah, Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja asiyekuwa na mshirika. Na sifa ya pili, wala shay'a mithluhu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna kitu chochote kilichokuwa mfano wake Allah. Mwenyezi Mungu hana ushirika katika uumbaji, katika kumiliki, katika kupangilia, katika ibada, katika utukufu na katika majina yake na sifa zake. Na pia Mwenyezi Mungu hana mfano wake kwa hivyo vyote, sio kwa uumbaji, wala sio kwa kumiliki, wala sio kwa mpangilio, kwa kupanga vitu, au kunako ibada na utukufu, au kunako majina na sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala shay'a yu'jizuhu, yani sifa ya tatu tuliiona kwamba hakuna kitu ambacho kinamshinda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kitu ambacho chaleta utata au kuleta upingamizi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapana, Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa, hakuna kinachojificha kutokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au kinajificha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikiwa mbinguni au ardhini. Allahu la ya'zubuhu shay'un fil ardi wala fis samaa, wala Mwenyezi Mungu hashindi na kitu chochote kile ikiwa mbinguni au ardhini. Na namba 4, wala ilaha ghairuhu, na hakuna ambaye apasaye kukusudiwa kiibada kinyume na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana hiyo, maana yake Allah peke yake ndiyo mkusudiwa pekee kiibada pasina kuwa na mshirika, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Na sifa ya mwisho tuliiona wakati ulioisha kwamba ni ya sifa ya tano, qadibun bila ibtidaa daimun bila intiha. Mwenyezi Mungu ni wa mwanzo pasina kuwa na mwanzo, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwepo bila kuwa na mwanzo, na daimun bila intiha, na Mwenyezi Mungu ni wa milele bila kuwa na mwisho au pasina kuwa na mwisho. Hizo ndio sifa tulizisimamia na tulizungumzia kwa urefu na mapana, hasa Mwenyezi Mungu atupokelee, Allahumma amin. Basi leo tunaanzia katika sifa ya sita. Ya sifa ya sita, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la yafna wala yabid. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawi kuu au kudhofika au kupotea. Kusema kama Mwenyezi Mungu atatoweka au itafika wakati Mwenyezi Mungu atakuwa hana uwezo, hivyo vyote ni haiwezekani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama tulivyoona, huwa al-awwal wal-akhir katika sura al-Hadid. Mwenyezi Mungu ni wa mwanzo na ni wa mwisho, na kuwa mwanzo bila kuwa na chanzo, na wa mwisho bila kutoweka. Yani alikuwa wa mwanzo pasina kutangulia kutokuwepo, yani daima Allah alikuwepo, na ni wa mwisho Pasina kuwa na uwezekano kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatokuwepo au atapotea au uwezo wake utoweke. Hapana, si nguvu zake, si uwezo wake, si makadara yake, havitoweki kamwe wala havidhofiki kamwe, na vyote viko, sifa zake ni za milele na majina yake ni ya milele. Allah Subhanahu wa Ta'ala uwezo wake ni wa milele, na vyote hivyo havina mwanzo wala mwisho, kama vile Mwenyezi Mungu hana mwanzo na hana mwisho. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipozungumza katika Qur'an akasema, watawakkal ala alhayy alladhi la yamut, watawakkal ala alhayy alladhi la yamut, na umtegemee ambaye yu milele milele na milele, ambaye hafi. Allah Subhanahu wa Ta'ala kifo hakimgusi. Wa subhanallah, Mwenyezi Mungu atukuka na kuguswa na kiumbe chake. Mungu kaumba kifo na akaandika kifo kwa kila kitu, Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kifo hakifanyeni, hakimgusi. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuhakikisha kutueleza kwamba hapatapatikana kutokuwepo au kutoweka au kutokuwepo uwezo wa Mwenyezi Mungu au kutoweka uwezo wa Mwenyezi Mungu au sifa za Mwenyezi Mungu au majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alisema katika Qur'an, kullu shay'in halikun illa wajha, kila kitu kitahiliki, kila kitu kitatoweka, kila kitu kitakufa au kitatoweka au kitapotea, illa wajha, isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, au isipokuwa sura ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa hii aya napenda kwanza nizungumzie kirefu. Ahli Sunna wal Jamaa tunathibitisha kwamba Mwenyezi Mungu ana uso, lakini uso wenyewe tunaurejelesha katika ayat al-muhkama, Mwenyezi Mungu aliposema laisa kamithlihi shay, hakuna kitu mfano wake, wa huwa as-sami'u al-basir, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na mwenye kuona. Mwenyezi Mungu ana uso, lakini uso haufanani na kiumbe chochote, wala hakuna mfano wowote unaweza ukautoa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ana uso. Na katika jamii wanakuambia kama Mwenyezi Mungu hana uso, katika Mu'tazila wanakuambia illa wajha, isipokuwa dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hiyo ni tafsiri potofu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizungumza kwamba ana uso, basi ni juu yetu kuthibitisha kama tulivyosoma ndani ya tauhidi, tunathibitisha kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana uso. Kuna wengine wanaleta tafsiri ya baadhi ya masahaba. Masahaba waliposema wajha wakasema isipokuwa dhati yake. Hii ni tafsiri juz'iyya, wametafsiri juz'u la tufidu al-hasr, sio kwamba hiyo tafsiri inakuja kuambia kwamba hivyo ndivyo ilivyo, kwa sababu masahaba ridwanullahi alaihim wakati mwingine walikuwa wakitaka kutafsiri kimfano, wanatoa ni mfano, unaona, au wanajibu kikiasi, lakini sio kwenye sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama waliposema illa wajha. Kuna baadhi ya masahaba walisema isipokuwa dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walakin dhati Allah Subhanahu wa ta'ala, tafsir bi dhati Allah la tanfi anna Allah Subhanahu wa Ta'ala laysa lahu wajh.
Kwamba kutafsiri kwamba dhati ya Mwenyezi Mungu sio kwamba imekataa kwamba Mwenyezi Mungu hana sura, isipokuwa Mwenyezi Mungu ana sura, lakini hiyo sura au wajhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'u al-basir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna mfano wake. Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kusikia na ni mwenye kuona. Mwenyezi Mungu pia akasema katika sura nyingine, kullu man 'alayha fan, kila kitu ambacho kilichokuwa juu ya ardhi kitatoweka. Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, na itabakia ni sura ya Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usije ukafikiria ndugu yangu Muislamu kwamba Mwenyezi Mungu atatoweka pakabakia uso. Hapana, hii imesema uso wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambapo amesema uso anakusudia uso pia na yeye wote Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hata mfano katika lugha yake mtu anaweza kusema sitaki kuona sura yake, maanake umekusudia kwamba unapenda kuona mgongo au kichwa au miguu, lakini sura ndio huona, hasha wakalla. Lakini unakuwa umekusudia kwamba hautaki kumuona mtu dhati yake. Je, na huyu mtu nakuwa umekataa kwamba hana sura? Hapana, huyu mtu ana sura. Umeona? Sasa wewe umezungumza sura, unakusudia juz'u, lakini unakusudia nini? Unakusudia kullu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaja sura na akikusudia kwamba ni yeye wote Allah Subhanahu wa Ta'ala na majina yake na sifa zake na kudra zake. Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna kitakachotoweka katika sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala majina wala uwezo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuonyesha kwamba kila kitu kitatoweka isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni dalili ya wazi wazi ya kukuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatakuwa kupatikana udhaifu au kutoweka au kutokuwepo. Hapana, Mwenyezi Mungu yuhai daiman wa daima la yafna wala yabi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna kudhoofika kwake wala kutoweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sifa ya kufuatia, wala yakunu illa ma yurid, wala yakunu illa ma yurid, na hakuna linalofanyika isipokuwa lile analolitaka. Hii hadha fihi ithbat alqudra wa ithbat alirada. Kwa hii aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha uwezo na kutaka, anathibitisha uwezo, nguvu zake, nguvu za utendaji Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutaka kwake, kwa sababu lenye anataka litakuwa, asilolitaka haliwi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati ya Yasin, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo la yani anapokusudia jambo au anatakaliwe, shani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anapokusudia kitu kiwe, basi husema kun, kuwa, fayakun, na linakuwa. Mwenyezi Mungu huwa ana kudra. Kwanza hapa kuna vitu ambavyo tunaviweke wazi, wala yakunu illa ma yuridu, Mwenyezi Mungu halifanyiki isipokuwa lile analolitaka. Wala taqulanna ma la anna Allah subhanahu wa ta'ala la yaqdir ala ma la yurid, usije ukasema kwamba Mwenyezi Mungu hana uwezo kwa yale asiyoyataka yawepo, kwa sababu yale ambayo hayapo hayapo kwa sababu Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake ameyazuia yasiwe na hakutaka yasiwe, ndio maana ya kuwa.
Na yale ambayo yapo yamekuwepo kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kayataka yao ndio yakawa. Tusiwe katika wale watu ambao wanazungumza kwamba Mwenyezi Mungu ni muweza kwa yale anayoyataka, yale anayoyataka ndio ana uwezo, yale asiyoyataka ndio hana uwezo. La kala wa hasha, subhanallah. Maana yake yale ambayo yapo na yale yasiyekuwepo yote yako chini ya mamlaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yako chini ya uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yale atakayoyaruhusu yawepo yatakuwa, yale ambayo hatayaruhusu na hayatakuwepo, na ambayo ameyafanya yawepo, hakuna kiumbe wala mwanadamu wala mtu wala hali itakuja ifanye kitu hicho kitoweke. Na kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekifanya kisiwepo, hakuna mtu wala kitu wala hali ambayo inaweza kufanya kitu hicho kikawepo. Sasa ndugu yangu Muislamu, wala yakunu illa ma yuridu, na hayawi au hakiwi au hakifanyiki isipokuwa yale anayoyataka. Hapa narudi katika na nafasi nyingine tena ambapo pako ikhtilafu ya aqida au ya kuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunazungumzia an hii qadar au uwezo. Uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaugawa mara mbili. Allah Subhanahu wa Ta'ala katupa uwezo wa al-iradatu al-kauniyya wal-iradatu al-shar'iyya. Pako uwezo wa kuwa kitu kiwe na pako uwezo wa sheria. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ya kaunia ni ipi? Ya kaunia ni pale Mwenyezi Mungu kahukumu vitu ambavyo vitakuwepo au aina vitakavyokuwepo, basi hivyo iwe itakavyokuwa lazima vitokee. Al-iradatu kauniya lazima inatokea. Ama al-iradatu shar'iyya sio lazima itokee, kwa sababu ni yale Mwenyezi Mungu anakuwa ametoa hukumu yake, kisha akampa mwanadamu akaamua aabudu au asiabudu, afanye au asifanye, akampa khiari. Mfano kidogo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema aqimu sala, ametoa sheria kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba tuabudu, anatuamrisha tuabudu. Ikiwa wewe hutaabudu, sio kwamba umekataa kuabudu, unasema wewe ndio una uwezo wa kufanya kwamba ibada isifanyike kama Mwenyezi Mungu, yaani sio nje ya uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hapa ndio tumetofautiana na wakina Jahamia au wakina wengine katika vingine vikundi vya tauhidi tutavionaga insha Allah. Ni kwamba wengine wanasema kwamba mtu mwanadamu ana uwezo wa kujifanyia vitendo vyake, huwe na uwezo ni kutoka kwake. Lakini Ahli Sunna wal Jamaa tunasema kwamba irada ya mwanadamu iko chini ya irada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, kuna wengine wanakuambia kwamba wanaita aljabaria, kwamba wenyewe wanasema kwamba mwanadamu hapa yeye Mwenyezi Mungu alishamhukumia kila kitu afanya, Mwenyezi Mungu akifanya wewe ukifanya. Hapana, sivyo hivyo. Au wengine wanakuambia hapana kabisa, mwanadamu anavyofanya ni vyake yeye mwenyewe. Ahlusunna wal Jamaa tuko kati kwa kati. Mwanadamu hauwezi ukafanya kitu bila irada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu hajamuamrisha mwanadamu kufanya ubaya, maana yale mambo mabaya Mwenyezi Mungu aliruhusu yatokee. Kama hangeyaruhusu hayangetokea, na wala mwanadamu hangeyafanya. Kuiba, sijui kuua, Mwenyezi Mungu aliruhusu, unaweza ukaiba, unaweza ukaua, lakini Mwenyezi Mungu anasema wala yarda liibadihi al-kufr, Mwenyezi Mungu haridhii ukafiri kwa waja wake, lakini Mwenyezi Mungu aliruhusu uwepo. Kwa nini? Tabaraka alladhi biyadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba utukufu ufalme ni wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye mkono wake ndio pako ufalme wa kila kitu, ufalme wa mbinguni na ardhini, ni wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu kwa kila kitu ni muweza. Mungu ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala aliumba nini? Kifo na uhai, ili akujaribuni, ili akujaribuni. Sasa haya mabaya yenye yapo Mwenyezi Mungu aliyaruhusu yawepo. Alipoyaruhusu yawepo, kwa nini? Kwa niaba ili tuingie katika mtihani, kwa niaba ili tuingie katika nini? Katika mtihani. Mwenye kupasi atapasi, mwenye kufeli atafeli. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika uumbaji, nikikurudisha wakati tunasoma katika tawhid al-ibad, kwamba Mwenyezi Mungu tunasema tawhid ismu jami'u likulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda, kwamba yani ibada ni jambo au ni neno au jina la mkusanyiko au limekusanya vitu vyote vile Mwenyezi Mungu anavipenda na anaviridhia. Na kwamba Mwenyezi Mungu bali pako vitu anavipenda anaviridhia katika vile alivyoviumba, na viko vingine Mwenyezi Mungu aliviumba kaviruhusu, viko miongoni mwa vitu ambavyo havipendi ila anaviridhia, na iko nyingine kundi lingine ambapo Mwenyezi Mungu aliumba vitu havipendi na wala haviridhii, ila aliviruhusu viwepo, na vyote hivyo vina faida zake tuliziona. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu yangu Muislamu, usije ukasikia wala yakunu illa ma yuridu, na hakuna kitu kitakachokufanyika au kitakachotendeka isipokuwa kile anachokitaka. Hii ikakuchukua shetani akakuletea fama kwambia kwamba maana yake Mwenyezi Mungu ndiye ameniamrisha, mtu anaiba kama Mungu ameniambia niibe. Masahaba hawakufahamu hilo khalis. Ndio bwana kijana mmoja alipokuja kwa Umar radhiallahu anhu, akalipoiba akasema Mungu ndiye aliniambia sasa, yani Mwenyezi Mungu aniamrisha niibe, na akamwambia sasa mimi naukata mkono kwa amri ya Mungu. Wewe umeiba kwa amri ya Mungu na ukata mkono kwa amri ya Mungu. Maana yake wewe ulipofanya kosa hilo, Mwenyezi Mungu hajakwambia qul inna Allah la ya'muru bil fahsha. Sema hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haamuru machafu, pia machafu hayaamuru, lakini hivyo vitu vibaya Mwenyezi Mungu aliviumba na akaviruhusu vifanyike, ile sasa akakupa uwezo wewe, unaweza kuchagua kufanya kizuri ama kibaya. Katika hivyo vitu viwili, wewe hukuma kibaya wala hukuma kichafu. Na wewe Mwenyezi Mungu alipokuumba akakupa khiari, akakukhiarisha, akakupa chaguo, akakupa uwezo, akakumbia uwezo na akakupa uwezo wewe utumikishe uwezo, uchague kheri au libaya. Ndugu yangu Muislamu, sasa hapo hatuko pamoja na kina Jamia ambao wenye wanapinga nani wanakuambia wanatafsiri kivingine, wala wakina ni Jabaria au wote hatuko katika kikundi kimoja, lakini sisi tunasema hakuna kinachofanyika isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikiruhusu kiwepo. Sasa hii sharika tunazungumza iko katika tanhii alqadar kauniya, yani makadara ya kuwa, yani kitu kuwa hivi hivi Mwenyezi Mungu hivyo, na ayat shar'iyya ni sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katoa sheria na kisha kakupa wewe uwezo ili uweze kuchagua kufanya, kuwa mtiifu au kutokuwa mtiifu. Umeona? Na ukisema kama Mwenyezi Mungu kama anasema Wajabaria kwamba mwanadamu yeye hapa yani yuko kama vile kirobotu, yeye anafanya, huwa unakuwa unataka kumshutumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuadhibu kwamba hana uadilifu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwadilifu, aliumba hivyo vitu, naam, na akakuumba wewe, naam, akakupa uwezo wa kuvifanya, naam, akakupa uwezo wa kutoifanya, naam. Sasa ni chaguo lako ufanye au usifanye. Na ya nane ambayo ndio tutakomea kwa siku ya leo inaitwa la tablughuhu al-awham wala tudrikuhu al-afham. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sifa zake kuhusu dhati yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba hakuna mafikra fikra yao, yani hizi nani shahawa shahawa za kusema kwamba zinaweza kukuletea ilmu ya kuweza kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, Wala tudrikuhu al-afham, wala sio akili, sio akili wala tawahum au wahmi au hizi nani fikra hizi au kufikiria fikiria kishahawa kwamba inaweza ikafanya nini ikakufanya wewe umjue Allah subhanahu wa ta'ala. Hata utasani ipi na kufanya umjue Allah subhanahu wa ta'ala? Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala alivyoruhusu kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, ndivyo utakavyomjua Allah subhanahu wa ta'ala, na umjue alivyokuambia, na umwite alivyokuambia, umwite majina yake, na umsifie kama alivyokuambia sifa zake, na usimpe majina ambayo Mwenyezi Mungu asema si yake, wala usimpe sifa ambazo Mwenyezi Mungu akusema si zake. Kwa hiyo ufahamu kwamba akili ya mwanadamu ukitaka kufikiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sifa zake, jina lake, au nani Mwenyezi Mungu dhati yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, lazima uifahamu kama alivyokuambia. Ukifahamu kinyume na alivyokuambia, unataka kuleta kinyume alivyokuambia, basi utajikuta umeingia ndani ya makosa, kwa sababu si akili yako, kwa sababu si maarifa yako, kwa sababu si shahawa zako. Vyote hivyo havitakuletea ilmu ya kumjua Mwenyezi Mungu kinyume na vile alivyokueleza. Ndio maana unapoweza kumfahamu Mwenyezi Mungu alivyokueleza, mfahamu hivyo hivyo. Akisema Mwenyezi Mungu ana mkono, basi unasema Mwenyezi Mungu ana mkono. Akisema Mwenyezi Mungu anasema, unasema Mwenyezi Mungu ana sura. Lakini akuuliza ni aina gani au kivipi, unasema laisa kamithlihi shay, hakuna kitu mfano wake, sio kitu mtu, hakuna mfano wa Allah subhanahu wa ta'ala. La fi samaa, sio mbinguni, wala fil ardi, sio ardhini, wala fi ayi makani na'lamu wala na'lamu, wala sio fasi yote ile penye tunajua na penye hatujui, wala kaifia tunafahamu wala nafahamu, wala sio njia tunayofahamu au tusiyofahamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala laysa kamithlihi shay, hakuna kitu mfano wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. La tablughuhu al-awham wala tudrikuhu al-afham. Allah Subhanahu wa Ta'ala sio kwamba akili yako au fikra yako maarifa yako yatakupelekea kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bihi ilma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya'lamu ma baina aydihim, anajua mbele yale tunayo, wa ma khalfahum, na yale ambayo yatakayokuja, wala yuhituna bihi ilma. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna ihata, hakuna elimu ya kusema ya mwanadamu itamzunguka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka umjue kaa kinyume na vile alivyokuambia. Hiyo lazima ufahamu hapo, ndugu yangu Muislamu. So unaweza kusema sasa katika nani Ayat Kursi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a, kwamba hakuna mwenye iko na ihata au mwenye iko ana ilmu yote fika kwa kila kitu isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu nakusema illa bima shaa, isipokuwa yule kwa yale anayoyataka. Sasa kuna wengine wanakuja kutafsiri wanasema kwamba ziko baadhi ya elimu ambazo tunakuwa na elimu yote. Hapana ndugu yangu Muislamu, sio hivyo. Illa bima shaa, isipokuwa kwa yale Mwenyezi Mungu anayoyataka, muwe na elimu yake muyajue, basi mtayajua hayo na mtajua kwa kadri ya uwezo Mwenyezi Mungu aliyowafunulia, sio kwa kadri ya uwezo wako wewe. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wama utitum min ilmin illa qalil, hamkupewa ilmu isipokuwa kidogo sana, kidogo sana. Ndugu yangu Muislamu, walam yakun lahu kufuwan ahad. Mwenyezi Mungu anasema katika sura Ikhlas, yani hakuna mfano wa Allah au kulingana naye Allah Subhanahu wa Ta'ala, la shabihi wala mathil, hakuna mtu wa mfano wake wala mwenye kuwa na uwezo mfano wake, hakuna hata mmoja. Sasa hapo lazima unapafahamu na unajua kwamba la tablughuhu al-awham wala tudrikuhu al-afham, yani hakuna kwamba al-awham, yani vitu kutawaham, kufikiria fikra yako au akili zako haziwezi kukupelekea kupa maarifa ya kujua dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa vile vile Mwenyezi Mungu alivyokuambia, havitazidi wala havitapungua. Na maana ndugu yangu Muislamu, mtu Mwenyezi Mungu akisema ana mkono, mtu anakuambia hapa Mwenyezi Mungu akusema mkono, analeta maana yake. Sasa wewe unamuuliza hiyo maana yake umetoa wapi? Mwenyezi Mungu kasema hivyo? Kaambia Mwenyezi Mungu kwamba hapa mkono akusudia mkono, akusudia nguvu. Una hadithi? Una nini? Hakuna. Sasa hapo unafanya nini? Unaichukulia kama vile masahaba ridwanullahi alaihim walivyokuwa wanachukulia majina ya Mwenyezi Mungu na sifa za Mwenyezi Mungu, kanu yahmilunaha ala dhawahiriha. Masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa wakichukulia kwa maana yake iliyotajwa ndani ya Qur'ani. Hawataki kwenda kufanya nini tawili, hawataki kwenda kuleta tafsiri zao au wafanye taatili au kuleta nani kukataa hii maana, kuleta neno lingine la kubadilisha. Sasa kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, jilinde mbali kutumia akili yako, kutumia fikra yako kwamba ndio unataka kujua dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Insha Allah tukiwa pako swali, insha Allah naanza kujitahidi kujibu. Barakallahu fikum ya ata.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh,
Naam, shukran Sheikh, barakallahu fikum.
barakallahu wa fikum, barakallah,
Na tunashukuru sana, tumepata faida kubwa sana.
jazakumullahu khair.
Naam. Sasa unasemaje, nifungue laini za wote ili pakiwe mwenye atakuwa yuko na swali aweze kuuliza au sio?
Al-amr yarji'u ilayka, mambo yanarudi kwako mwenyewe, kwa sababu ndio ulikuwa na nini na direction. Insha Allah.
Nafungua laini zote ndugu zangu Waislamu. Mwenye swali lake anaweza kauliza, Sheikh yuko hapa kwa ajili yetu insha Allah. Bismillah. Tafadhali. Laini ziko wazi.
Jazakum alkhair. Allahumma a'in.
Nimeshafungua laini zote ndugu Waislamu, mwenye yuko na swali anakaribishwa.
Insha Allah. Anaweza kuuliza kwa Kiswahili au Kirundi au Kiarabu. Alhamdulillah, barakallahu fikum, tafadhal insha Allah.
Na kama jinsi Sheikh anasema, yani lugha zote zinakaribisha. Karibuni.
Naam, Sheikh Suleiman.
Naam Sheikh.
Ana naona tena hakuna swali.
Naona hivyo, naona kimya, labda Waislamu wamekinaika na darasa la leo, yani wamefahamu.
Ya Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaykum salam.
Wa alaykum assalam wa rahmatullah.
Yes, Sheikh Khalid.
Naam Sheikh.
Jazakallahu khairan ya akhi.
Fikum baraka wa jazakallahu khair.
Nilikuwa na swala, mimi napenda kushukuru kwa kazi nimefanya leo, lakini nilikuwa na swala tu ni dogo, japokuwa niko na mada, yani lau samahta, nje ya mada kidogo.
Allahumma a'in.
Nilikuwa nauliza kama kuhusikana na masuala ya wanawake,
Naam.
katika masuala ya swala za wanawake na mama, ni swala gani ambayo inaweza kuwa wajibu kwao kusalia msikitini? Kuna riwaya iko au kwa sababu tunaambiwa swala za wakina mama bora wasalie nyumbani. Sasa nakuwa najiuliza ni sala gani ambayo ni muhimu, ni sala ya Ijumaa au ni sala gani? Yani kama una Allah kujalie uweze kunisaidia, jazakumullahu khairan.
Mwenyezi inshallah, barakallahu fik. Allahumma a'in. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Inshallah, sala hilo kwanza la wanawake, je, iko hadithi ambayo ilikuwa sahihi na iko wazi kwamba swala ya mwanamke iliyokuwa bora zaidi ni ya nyumbani. Umeona? Mpaka ikaja na nyingine hadithi nakwambia swala ya mwanamke ya chumbani ni bora kuliko ya barazani, ya barazani bora kwa mpaka ya msikitini. Hiyo wanawake ikawa sio fardhu aini kwao kusalia wapi? Kusalia msikitini, sio lazima, sio wajibu, laisa biwajib. Lakini je, kwenda kusalia msikitini swala ya Ijumaa au vipi? Hata swala ya Ijumaa sio wajibu. Maanake kutokuwa wajibu sio kwamba tafkiri, alhamdulillah, katika usuli al-fiqhi wanakuambia mal wajibu, lazima tuwe tunafahamu lugha za wanachuoni. Alwajibu huwa ma talaba ash-shari' fi'lahu talaban jazima, kwamba ni jambo ambalo shari' manake Allah subhanahu wa ta'ala, laysa lana shari' illa Allah am rasuluhu au Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo atakapoamrisha jambo na hilo jambo hilo kalitilia mkazo lazima lifanyike, ikiwa ametuomba kwamba ni lazima litendeke. Kama hukmu alwajibu, na wajibu hukumu yake ni ipi? Yuthabu fa'iluhu bimtithali amri llah, ana huwa analipwa yule ambaye aliyetenda kitendo kile ambacho akiwa akimkusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuna fuqaha wengine wanasema hakuweka imtithali bi amri llah, lakini Ibn Taymiyyah rahimahullah katika kitabu chake anacho kitabu cha usuli fiqhi, utakuta na kwamba imtithali, hata na wengine wanaona sabi imtithali, kwa sababu innamal a'malu binniyati. Sasa mtu atakapofanya kitendo cha ibada anafanya kwa sababu Mwenyezi Mungu amlipe, anafaradhi za Mwenyezi Mungu, basi huyo yusabu fa'iluhu, Mwenyezi Mungu atafanya nini? Atamlipa. Lakini maana yake kukifanya atapasha kulazima kukifanya. Wa yuaqabu tarikuhu, na mwenye kukifanya na mwenye amekataa kukifanya basi ataadhibiwa. Unaona, sawaan yani tarakahu qasida, au ameacha amekusudia au hakukusudia, bado ana zile dhambi. Yani katika kufanya kitendo kukitenda ni njia moja kulipwa, umkusudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama kutokitenda, umekusudia haukukusudia, umenuia haukunuia, haukukifanya, basi dhambi bado ziko pale pale. Sasa hii Mwenyezi Mungu, fakana Allah Subhanahu wa Ta'ala rafa al-haraj ala ummahati, Mwenyezi Mungu alitoa nini? Uzito kwa wanawake, kwa sababu wanawake wana mambo mengi sana ndani ya nyumba. Mwanamke huyo achunge nyumba, mwanamke achunge watoto, mwanamke apike vyakula, mwanamke achunge mume wake, mwanamke yaani unakuta na kazi nyingi. Ingelikuwa kwa inakuwa ni faradhi, ingelikuwa kuna uzito zaidi sana. Basi Mwenyezi Mungu akaondoa kwamba wenyewe isiyokuwa sio nini, sio wajibu.
Lakini sasa je, kwa kwenda kwa msikitini ruhusa imetoka wapi? Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyokuwa sahihi anasema la tamna'u ima Allah, msiwaziwie wa nini wanawake waja wa Mwenyezi Mungu wa kike, msiwaziwieni kwenda msikitini. Umeona bana, mwanamke akitaka kwenda msikitini basi sio wewe umzuie. Mtume Muhammad amekataa. Na kwa hii hata Umar radhiallahu anhu alikuwa anamzuia mke wake, mkaka anaambia, unakumbuka Mtume alisema, anamwacha anaenda. Alikuwa anaenda msikitini. Hata wakati wa tabi'in, Abdullah ibn Umar, mtoto wa Umar radhiallahu anhuma, siku moja anawaambia matabiina, anawaambia jamani, msiwazuie wanawake zenu kwenda msikitini, kwa sababu walikuwa wanazuia. Kisha bwana mmoja akasema mimi nitamzuia bwana Umar, yeye alikuwa anamzuia nani? Abdullah ibn Umar alikasirika, na wanasema kwamba mpaka akasema sauti walikuwa hawajajua, na alitumia maneno makali sana, akaambia aqulu laka qala Rasulullah sallallahu alaihi wa taqulu li Umar qala kadha wa kadha, ninakwambia Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema hivi, alafu ananiambia Umar kasema hivi na hivi. Umar maana yake kwenda msikitini msiwaziwie. Kwa sababu gani? Wakienda msikitini wakatimiza masharti wanapata zile ajira, na wakienda katika Ijumaa, unaona, wakienda Ijumaa, hiyo Ijumaa wanapata ajira ya Ijumaa, lakini kama hawakwenda kwao inakuwa sio dhambi. Umeona bana, sasa inakuwa ni kama nini, ni mandugu wakienda alhamdulillah, lakini inakuwa kusalia nyumbani inakuwa bora zaidi kwa mke gani? Kwa wanawake ambayo hawaenezi masharti, inakuwa ni bora zaidi wasalie nyumbani. Unaona kama siku hizi wakina dada zetu wavae makabana, majinsi ya kabana, anatoka kisha na manukato anakwenda msikitini. Huyu swala yake bora ilikuwa ni ya nyumbani, kwa sababu hivi analeta fitna na atachukua dhambi zingine za bure, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mke yoyote atajipaka manukato yakanukia akapita mbele ya watu wakapata ile rehe yake, basi amezini. Umeona, yani yakuwa mtu watu namna hao, yani swala yao ni bora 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 zaidi kuwa nyumbani. Lakini ikiwa imeaminika, je, wanakwenda watu wanasalia msikitini? Unaweza kusema je, wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanasalia msikitini? Naam, walikuwa wanasalia msikitini. Na kwa ushahidi ya hadithi ya Aisha radhiyallahu anha, alikuwa akisema kwamba tulikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tulikuwa tunasali, tunamaliza sala tukiondoka, yani mpaka yani mtu hawezi, wanawake hawajulikani au wanawaona lakini hawezi ukawajua. Umeona? Sasa hiyo sio mtu kafanya tashdid kwa kuwazuia kwenda nini msikitini, na ni bora zaidi unawaeleza nini masharti ya nini ya msikitini. Ikiwa hauyawezi dada yangu, unasalia wapi? Unasalia nyumbani. Wallahu a'la wa a'lam. Sijui kama nimejibu.
Naam.
Sheikh, wallahi jazakallahu khairan, nimefaidika kweli vizuri na.
Jazakallahu khair Sheikh.
Naam. Barakallahu fikum Sheikh.
Naam.
Barakallahu fikum, tumepata faida.
Wafikum baraka ndugu yangu, inshallah Mwenyezi Mungu atuzidishie khair na atufaidishe atupe pepo inshallah sote.
Amin amin ya rabbal alamin. Na ndugu wa Islam, kama kuna ndugu Muislamu mwingine ana swali, Sheikh bado angali hapa, ametupatia fursa tumuulize maswali. Tafadhalu.
Bado ziko dakika 9 bado. Hamna matatizo, bado dakika zipo.
Bado dakika 9.
Baba zipo kabisa inshallah.
Naam. Naam, kama mnamsikia Sheikh, fursa ingaliki, mnapewa kama dakika 9 hivyo. Mwenye swali lake anakaribishwa. Laini zote ziko wazi. Nikisema tu mtasikika insha Allah. Tafadhalu.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Saleh huyu Sheikh wangu.
Barakallahu fikum wa ahlan wa sahlan Sheikh.
Naam, nataka kwanza kutoa shukrani zangu kwa darasa la leo.
Siwezi kuwa na swala darasa la leo Sheikh, niko na swala darasa ya swala langu la swala nini kuulizaga mwanzo huku kani wiki inaisha la kuhusikana na kuhusikana na ule ubani, sijui kama nikumbuka kuhusikana hilo jambo.
Barakallahu fik. Naam. Naam, nakusikia.
Ulisema kama kuna swali nilikuwa niliweza ukasema utatufanyia utafiti kidogo, sijui kama ushabahatikiwa kufanyia utafiti au la.
Kwa kweli bado nasoma sijapata kweli, lakini insha Allah bado nimo nalikumbuka kabisa hili.
Naam. Shukran Sheikh, nashukuru sana. Salamu alaykum.
Na mimi nashukuru Sheikh wangu. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.
Na Sheikh wangu
Naam Sheikh.
na tufunge sasa.
Naona hivyo. Tumekinaika Sheikh.
Insha Allah. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك التواب الرحيم. اللهم إنا نحمدك بكل نعمة أنعمت بها علينا في قديم أو حديث أو خاصة أو عامة أو سر أو علانية. اللهم لك الحمد كثيرا كما تعطي كثيرا ولك الشكر كثيرا كما تنعم كثيرا. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Amin.
اللهم ربنا العالمين ارزقنا رزقا حلالا طيبا واسعا سهلا يا رب العالمين، إنك أنت الرزاق ذو القوة المتين.
Amin ya
اللهم يا رب العالمين اهدنا صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
amin.
اللهم ارزقنا الحلم قبل العلم، اللهم ارزقنا الحلم قبل العلم، اللهم ارزقنا الحلم قبل العلم.
Amin. Amin.
اللهم إنا نعوذ بك أن نكون من الذين يقولون ما لا يفعلون.
Amin.
اللهم اجعلنا من الذين يعرفونك اللهم وتعرفهم.
Amin.
اللهم بارك لنا فيما علمتنا. اللهم يا رب العالمين واجعل ما علمتنا حجة لنا لا علينا.
Amin.
وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Amin.
سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Jalla jalaluhu.
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam.
Barakallahu fikum Sheikh. Jazakumullahu khairan jazaa.
وفيكم بركة.